Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amesema kwamba Uingereza na mataifa mengine yenye nguvu duniani hasa katika maeneo ya magharibi yanapaswa kutoa ndege za kivita kwa Ukraine kama sehemu ya msaada wao wa kijeshi wa muda mrefu. Katika hotuba yake katika jiji la London nchini Uingereza, amesema nchi za magharibi zinapaswa kuwa tayari kutoa msaada kwa nchi hiyo kwa muda mrefu. Ukraine imeomba mara kadhaa ndege za kivita hasa kwa wapiganaji wa zama za Usovieti ambazo marubani wao wanazifahamu vizuri. Washirika wa nchi za magharibi wamesita kufikia hatua hiyo kwa hofu kuwa inawezekana ikawa inatafsirika kama ni kuichokoza Urusi. Lakini wakati wanachama wa NATO wakiongeza uungwaji mkono wao wa Ukraine kwa silaha za masafa marefu, Truss amesema wanapaswa kwenda mbali zaidi. Hatma ya Ukraine inasema kwamba itabaki katika usawa. Mataifa ya magharibi yanapaswa kuwa tayari kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu, wakichimba kwa kina katika orodha zao ili kuipa nchi hiyo silaha nzito kama vile vifaru pamoja na ndege. Pia amehimiza nchi za magharibi kukataa uagizaji wa mafuta na gesi kutoka Urusi, na amesema kwamba mara moja na kwa wote. Katika hotuba yake huyo Truss ametoa wito wa kuanzishwa upya kwa mfumo wa kimataifa wa usalama ambao anasema haukufaulu katika taifa la Ukraine. Mataifa yenye nguvu ya magharibi anasema wanapaswa kukabiliana na wavamizi, badala yake kutumia matumizi makubwa ya ulinzi, utegemezi mdogo wa kiuchumi na miungano ambayo imeimarishwa ikiwa ni pamoja na G7. Mimi ni Harith Jaha.